Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa salama kabisa. Kwa majina naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, mkuu wa tawi la utawala ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ambavyo ametoka kusema hapa ndugu yetu Grayson Msigwa, kufuatia habari ambayo juzi iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ambayo ilileta taharuki kubwa sana kwa Watanzania. Sasa nimesimama hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na taharuki hiyo ambayo imetokea. Jeshi la Kujenga Taifa limesikitishwa sana na habari ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa iliyoripotiwa ya idadi 147 kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuambatanishwa na picha ya vijana wengine wanaohudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa makambini. Jeshi la Kujenga Taifa linaamini kuwa kitendo hicho ni cha udhalilishaji wa utu wa mwanadamu na kutumia picha za vijana wasiohusika katika habari hiyo iliyoripotiwa bungeni tarehe 3 Februari mwaka 2023 ni cha ukosefu wa maadili ya uandishi wa habari na kwamba uhuru wa vyombo vya habari haukutumika ipasavyo. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kutoa ufafanuzi kuwa mafunzo ya vijana wa kundi la lazima waliohitimu elimu ya kidato cha sita, yaani compulsory, huendeshwa kwa kipindi cha miezi 3. Lakini kabla ya kuanza mafunzo hayo, vijana huitwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujiunga na mafunzo hayo, na mara baada ya kufika makambini hufanyiwa usahili wa nyaraka zao pamoja na vipimo vya afya ili kufahamu utimamu wa mwili, yaani physical fitness. Vijana ambao majibu ya vipimo vyao huwa na changamoto za kiafya hufanya mafunzo yao chini ya uangalizi maalum, chini ya wakufunzi maalum ili kuhakikisha wanamaliza mafunzo yao salama. Mara baada ya kupimwa na kubainika kwamba wana changamoto mbalimbali za kiafya, basi vijana hawa wamekuwa wakifanya mafunzo chini ya uangalizi. Kwa kuwa hilo ni kundi la lazima, yani compulsory, vijana wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, hupokelewa katika kikosi cha Ruvu JKT ambacho kina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Kama nilivyosema hapo awali, kuna wengine wanakuja wakiwa na ule ulemavu wa kuonekana. Sasa hawa wametengenezewa miundombinu katika kambi iliyoko Ruvu pale mkoani Pwani. Jeshi la Kujenga Taifa linasisitiza kuwa kigezo cha afya kwa vijana hao wa kundi la lazima, yani compulsory, wanaokuja makambini wakiwa na changamoto za kiafya kinazingatiwa kwa kuwaweka chini ya uangalizi kama niliposema hapo awali. Jeshi la Kujenga Taifa linazingatia sheria, kanuni na taratibu za kitabibu sambamba na kuzingatia mila na desturi za nchi yetu katika kutekeleza jukumu lake la msingi la malezi ya vijana. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni salama, yenye kuzingatia sheria na taratibu za miongozo ya malezi ya vijana, na pindi vijana wanapopokelewa makambini wanalelewa vizuri kulingana na mila na desturi za nchi yetu. Katika jukumu lake la malezi ya vijana, Jeshi la Kujenga Taifa linaendesha mafunzo ya vijana wa kundi la lazima kama niliposema, compulsory, na kundi la vijana wa kujitolea, yani volunteer. Na sote tunafahamu kwamba hawa vijana wa mujibu wa sheria wao wanafanya mafunzo yao miezi 3 tu. Hii inatokana na ile mitaala ya chuo kikuu ya elimu ya vyuo vya juu. Mara baada ya kumaliza form 6 wanakuja JKT, wanafanya mafunzo yao miezi 3, baadaye wanakwenda kujiunga na elimu ya juu. Lakini kwa wale wanaofanya mafunzo ya kujitolea, yani volunteer, wao hawa huwa wanakuwa na mkataba wa miezi 24 ama miaka 2, wakiendelea kupata stadi za kazi, pamoja na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa taarifa sahihi zinazohusu malezi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, umma wa Tanzania unakumbushwa kuzipata taarifa hizo kupitia tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kiongozi, tatizo lililopo ni matumizi ya ile picha na si content kwamba wale watu kweli wana nani changamoto hiyo. Naomba uniweke sawa hapo kama ni picha au ni idadi ya watu.
Ya, asante sana. Naomba nijibu swali la mwandishi ifuatavyo. Yaani picha iliyotumika ni ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wapo wanaendelea na mafunzo yao. Taarifa ambayo imeelezwa haina mahusiano yoyote na ile picha. Kama nilivyotoka kutoa ufafanuzi hapa, kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya ukimwi ilitoa taarifa yake tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 23 pale bungeni, ikielezea jinsi maambukizi yalivyo na jinsi hali ilivyo. Sasa katika kutoa takwimu mbalimbali pia waligusia kwamba wale vijana wanaomaliza elimu ya kidato cha sita na kwenda kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa huwa wanapimwa. Sasa katika kupimwa kuna baadhi yao kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2018-19 mpaka mwaka wa fedha wa 2020-21, kwa maana ya miaka mitatu, walibainika vijana hao idadi ya 147. Maanake nini sasa? Haina mahusiano. Sasa kwa mtu ambaye akiangalia ile picha afa akaangalia ile maelezo chini, akifanya mahusiano anagundua kwamba pengine vijana ambao wanakuwa wako ndani ya makambi pengine wanapata maambukizi hayo wakiwa katika mafunzo yao, na haiko hivyo. Ni kwamba vijana hawa wamemaliza shule mbalimbali za sekondari, wanakuja sasa kufanya mafunzo yao ya lazima haya compulsory. Wakifika kwenye makambi yetu sisi wanapimwa afya. Sasa katika kupimwa afya ndio ile idadi ambayo iliweza kutolewa taarifa yake bungeni ndio walibainika. Na baada sasa sisi JKT kuwabaini kwamba sasa hawa wamepata maambukizi haya, kwa sababu kuna vijana wengine wanakuwa hawaelewi kama wamepata maambukizi, ila baada ya kupimwa pale sasa ndio anaambiwa wamepata maambukizi. Kwa hiyo kuna vijana wengine wana panic. Kwa hiyo sasa kupitia wataalamu wetu wa psychology walioko katika makambi yetu wamekuwa wakiendelea kuwapa kanseli wale vijana, wanawapa ushauri na saha. Kwa hiyo wale vijana wameendelea pia kutibiwa, maana hili tatizo linaweza kaleta hata afya ya akili. Wameendelea kutibiwa na wale ambao wamebainika sasa wamefikia hatua ya kupewa dawa, walianza kupewa dawa. Kwa hiyo vipimo mbalimbali vimeendelea, wameendelea kupewa ushauri na saha na wameendelea kufanya mafunzo yale chini ya uangalizi. Na ili waandishi wa habari nataka niwahakikishie kwamba kuna baadhi ya vijana baada ya kuonekana wana hiyo hali kidogo walitaka kuchanganyikiwa, lakini baada ya kuweza kupewa ule ushauri vizuri waliweza kutulia, na hata baada ya kuendelea kuwafuatilia waliweza kufanya masomo yao vizuri sana walipokwenda kule kuendelea na elimu ya juu. Nadhani nimefafanua hapo.
Ndio, sawa kabisa. Kuna swali jingine? Nadhani jambo limekuwa la moja kwa moja. Karibu, karibu keti. Tumemaliza maswali, si ndio hivyo? Sawa.
Asante, nilikuwa tu nataka nitoe angalizo kwa sababu zile picha zimeendelea kutrend kwenye mitandao. Kwa hiyo ombi letu sisi Jeshi la Kujenga Taifa ni kwamba picha zile sasa zifutwe kwa sababu kama nilivyosema hazina mahusiano yoyote na habari, kwa sababu wale vijana ukiwaangalia waliopigwa picha wanatambulika, ni vijana wetu ambao tuko nao makambini, wanaoendelea na mafunzo, wanaoendelea na mkataba wao. Kwa hiyo picha zote ambazo zilikuwa zikiendelea huko basi zisiendelee, ziendelee kufutwa na Watanzania kwa ujumla tu waelewe kwamba ile picha ilitumika haikuwa sahihi pale. Lakini JKT ni sehemu salama, tuendelee kuwaleta vijana wetu waweze kupata stadi za kazi, stadi za maisha, na wakitoka pale watakuwa ni wakakamavu na ni Watanzania wenye uzalendo na moyo wa kulipenda taifa lao. Asanteni sana.